Jasiri. Mwambie jirani yako uwe jasiri. Mwambie jirani yako uwe jasiri. Haleluya. Yaani unafika mahali unahubiri alafu unarudi kwa mchungaji. Mchungaji, hivi wameelewa kweli watu? Ah, sio kazi yako. Yaani ukianza mazingira cha kwanza ujiamini. Namba mbili, maana yake huo ujumbe sio wa Mungu. Hivyo unanielewa kitu nazungumza? Mchungaji ona sana. Hivi watu wako kweli wamenielewa? Jibu ni kwamba unajua, kwa sababu kama umealikwa nyuma kanisani kwa mchungaji Yonathan, ni wachungaji wachache wanaweza kukuambia huu ujumbe haujaeleweka. Watakwambia ubarikiwe tu. Si unajua wapendwa kwa kutiana nguvu. Sio wa kwako huo ujumbe. Ni wa Mungu. Acha maswali. Wao wameelewa, hawajaelewa, sio kazi yako. Hivi unanielewa kitu nazungumza? Okay. Namba 6. Namba 10. Jifunze kutawala jukwaa au hiyo madhabahu. Na hii ninaomba mniwekee vizuri. Nitakuja kufundisha. Nitatawaleje jukwaa ninapoalikwa. Jifunze kutawala jukwaa. Hiyo pia na tabia 12 na hicho kitu kingine tutakuja kueleza. Haleluya. Namba 11, uwe na mavazi yaliyo bora au mazuri, maana unaenda kumwakilisha Mungu. Namba 11, uwe na mavazi yaliyo mazuri. Hata kama una nguo nyingi, huwa hiyo nguo yako moja. Amina. Ipige pasi vizuri. Kwani mnaenda kuwakilisha ufalme. Mtumishi wa Mungu aliyepita muda si mrefu hapa amezungumza kitu fulani. Yaani fikiri kwamba wewe ndio unaenda kuwakilisha serikali ya Jamhuri ya Muungano, lazima uvae vizuri. Kwa hiyo wewe ni zaidi ya kuwakilisha ufalme. Si unakumbuka kwenye Wakorinto wa kwanza anasema ninyi ni mawakili wa siri za wapi? Kwa hiyo mtazamo wako, muonekano wako utatambulisha kitu ulichokibeba ndani. Nasema haleluya. Nasema haleluya. Na jambo la mwisho la 12, jiwekee misingi ya huduma yako. Namba 12, jiwekee misingi ya huduma yako. Kila huduma ina misingi yake, hata kama tunasali pamoja, vile ulivyoitwa una misingi yako ya huduma. Unanielewa kitu nasema? Naongea na watumishi. Bwana asifiwe. Jiwekee misingi. Kuna kanisa moja, jamaa mmoja alipata shida. Na ashukuriwe Mungu, baada ya yule mhubiri kuondoka nikaalikwa mimi. Sasa swali likaja kwangu. Swali ni hili. Nikaulizwa, mbona yule mtumishi aliyekuja hapa alikuwa mkimya kimya? Yaani alikuwa akimaliza tu mkutano wa Injili, anasema niitieni gari haraka haraka. Wanaita gari, huyo kwenye gari alivyochomoka kwenda gesi. Sasa kwa hiyo mtumishi wa Mungu, wewe ukimaliza unatamani kusalimiana na watu. Kwa hiyo alitegemea nimwambie swali hili, na nafikiri hicho kitu alichouliza ndio alichokuwa anategemea. Yaani alitegemea nimwambie kwamba wengine sio watumishi. Ila akashangaa ninamwambia kila mtumishi ana misingi yake ya huduma. Unanisikia kitu nazungumza? Unanisikia mtumishi? Kwa hiyo tengeneza msingi wako kulingana na wito. Ukitengeneza msingi kulingana na wito, huduma yako itakuwa sawa. Shida unataka kujenga msingi wa watu wengine. Ndio maana mtu mmoja akaniuliza mwaka jana kwenye kongamano, mwenyekiti, mbona unatamani kila mtu atumike? Nasema ndivyo tulivyoitwa. Unataka kila mtu ahubiri hapa. Na ni kongamano tu hili. Makongamano mengine tunagawa mitaa. Leo ni siku gani mchungaji? Yaani maeneo mengine kesho ndio tutakiwa turudi hapa. Kwa tunagawa vijiji. Nendeni mkapiga injili huko, kuna mavyombo mnapiga injili. Yaani furaha yangu mimi kulingana na vile Mungu alivyoniita, natamani kila mtu atupe kitu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako kila huduma. Mwambie jirani yako kila huduma ina misingi yake.
Zaburi ya 11 mstari wa 3. Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Zaburi ya 11 mstari wa 3. Kwa hiyo anamaanisha kila huduma, kila taasisi, kila dhehebu lina misingi yake, namna wanavyoanza huduma, namna wanavyomaliza huduma, kuna misingi yake. Haleluya! Nimeeleweka eh? Nimeeleweka. Hebu simama dakika chache. Mimi nilikuwa sihubiri, nilikuwa na kuongezea vitu fulani. Naomba simama. Nataka mshikane wawili wawili. Wawili wawili.